Moja ya kauli ambazo pia zipo kwenye midomo ya watu mara nyingi, wanasema kwamba waandishi wa nyimbo za gospel hawazingatii maandiko ya Biblia. Unadhani kwamba kauli ni sahihi ama sio sahihi? Na kama ni sahihi, kwa nini?
Ni sahihi.
Na kama sio sahihi, kwa nini?
Ni sahihi. Kizazi kimebadilika kama ulivyosema Sam. Kweli wasomaji wa Biblia sasa hivi ni wachache kuliko zamani. Japo nyenzo za kuwezesha kusoma Biblia ni nyingi sana sasa hivi. Unaweza kusoma Biblia sehemu yote hadi kwenye saa ukitaka kusoma unasoma. Lakini wasomaji ni wachache. Ni kwa sababu gani? Biblia nayo ni kitabu kirefu. Hamna mtu siku hizi ana muda. Yaani sasa hivi kitu kigumu unaweza kumpa Mungu ni muda wako. Ukiweza kumpa muda Mungu sasa hivi utafanikiwa sana. Kwa sababu vijana hawana huo muda. Na hicho inaanzia tu nyumbani, baadaye inaingia hadi kwenye nyimbo. Watu hawataki kupoteza muda kusoma Zaburi ya 23 yote. Mistari ni mingi. Kwa hiyo mpaka anatafuta kitu ambacho ataisummarize au basi tu ile ujumbe wa maoni anaosikia. Ambao pia sio dhambi, lakini tu inatoa sasa flavor ya Biblia. Ndio maana sasa nyimbo, na ukiimba Biblia nyimbo inakuwa ndefu. Kwa hiyo inabidi ufanye hivyo sasa. Hauna namna.
Okay, sawa.